Tulikuja hapa Ukambani tukaambia nyinyi, huyu mzee akitendawili hakuna pahali anaenda, tutamwangusha. Tukamwambia hii mzee akitendawili amekosea Wakamba heshima. Amechukua Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunaheshimu, amekuwa makamu yake miaka mingi, amempeleka interview kumuuliza anaitwa nani, kama ameoa na kumwaibisha. Baada ya hiyo aibu yote kwa Wakamba, mkafuata yetu. You still followed this man. Sasa mheshimiwa, hii mzee ameita nyinyi pale kwa Kalonzo nyumbani, anamdanganya mchana na mnapiga makofi. Ati Kenya ati naweza kuwa gawa mara mbili, ati kuwe na marais wawili. Ni uongo si uongo? Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili ati kuwe marais wawili. Sio, ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow this man blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee. There's no problem. Akitaka kutoka, atoke aende. Ukweli ni kwamba amejaribu mara 5. Akuje ajaribu mara ya 6. If you people want to lead the Kamba nation into opposition for the 4th time, that is your decision. Hakuna mtu atakataza nyinyi kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Mlifuata huyo mzee 2013 mkaanguka. Mkamfuata 2017 mkaanguka. Mkamfuata 2022 mkaanguka. Unajua ukipanda maharagwe na haimei, upande tena haimei, upande mara ya tatu, si unabadilisha unapanda mahindi? So it's a decision the leadership of this region has to take. For how long does the leadership of Ukambani want the region to remain in opposition? That is a decision you have to make as leadership. From where I sit, this region needs to be in government because of the issues surrounding this region, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kila kitu. This is a region that needs to be in government. Mheshimiwa Mulu, my friend, we are good friends. This man tulikuwa na yeye kwa show hapo tunang'ang'ana, oh, nini nini, hapo inaitwa T47. Wakati ya break nikamwambia mtazama. Wakaniambia si Uhuru Kenyatta hako. Nikamwambia hakuna. Sisi ndio tuko kwa ground. Hii maneno iliisha zama na nyinyi mkifuata hii mzee mtaanguka na yeye. Hakuamini. I'm telling you mheshimiwa, my friend. Because mimi naona you are a sensible leader. Wewe umekuja kwa maendeleo and you have done the right thing. Na hata hao wakukuja mtumanie hawa. Tukitoka watume mchango yao kwa principal kwa sababu mliwapigia kura. Kama wataki kuja kwa sababu tuko, kuna pahali shule imeenda. Si shule iko tu hapa. Mtumane kwa Kalonzo Musyoka, atume hata kama ni milioni 1 ikuje isaidie shule. Mtumane kwa senator, atume hata kama ni 300 ikuje ijenge shule. Mtumane kwa governor nusu milioni ikuje ijenge shule. Kwa sababu hao ni viongozi. Mimi Rigathi Gachagua sina mtoto kwa hii shule, niko na mtoto. We have come because we have a responsibility as leaders to develop our country. And there is need. Hata hao viongozi wa Wiper wakitembea kwa hii shule, they'll be embarrassed. Wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, hii shule inakaa aibu. They should come to this school wajenge. Kwa sababu hii shule ni ya hapa. Sisi tumetoka mbali, tumekuja kujenga. They are not here.
Ungana na kazi ya maendeleo. Iko wengine wapendi maendeleo, wanapenda maandamano. Wewe Mwenyezi Mungu atakubariki na tutaenda mbinguni na wewe. Asante sana.
Basi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, mawaziri walioko hapa, wenzangu wajumbe, baba askofu walioko hapa Mongela na viongozi wengine wote wa kidini na hata wa kiserikali, wazazi na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Lydia Haika Mizighi na mimi ni mama county Wa Taita Taveta ama Women Rep wa pale Taita Taveta, na nimechaguliwa tena kwa mara ya pili ama kipindi cha pili. Namshukuru Mungu sana kuwa hapa leo na tumeandamana na naibu wa rais kwa ajili tuweze kufika hapa kwa sababu ya mchango hii ya shule. Na wakati tulikuwa tunakuja hapa nilikuwa sijajua hii shule vizuri, na kwa hivyo nikataka kufanya research ya hii shule niweze kuijua. Na nilipofika hapa kwanza nimeona hii shule kwa nidhamu iko poa. Jipigieni makofi. Ya pili, nimepata kujua pia katika jimbo hili hii shule ni moja ya zile zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo pongezi. Pongezi walimu, pongezi wazazi, pongezi wanafunzi, kwa sababu ushirikiano huo ndo unaleta matokeo bora kwa shule. Na kwa hivyo ile nilikuwa nimeweka ya mchango, kwa ile habari nimepata hapa itabidi niongeze nyingine. Asante sana. Na hayo ni maendeleo, tumekuja kufanya maendeleo ya kujenga shule na sio maandamano. Na kwa hivyo tunataka kama nchi yetu ya Kenya tuendelee na kufanya maendeleo. Mimi niko katika ile kamati ya Bipartisan Committee. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuendelea na mazungumzo. Mazungumzo ni kujadiliana. Mulete hoja zenu kwa meza tuzijadili. Tulete hoja zetu kwa meza tuzijadili bila shuruti. Si wanafunzi bila kushurutishwa ama kushurutishana, kama nimesema vizuri. Unajua mahali tuko shuleni na walimu huwa niko makini kidogo na mambo ya lugha. Na basi tunasema tuko tayari kuzungumza kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunataka kuijenga na tuijenge tukiwa na amani. Hatutaki hii mambo ya kwenda maandamano. Vijana wetu wa shule hapa hatutakuwa tunawaonyesha mfano bora kuwafundisha kubomoa, kwa sababu maandamano ni kubomoa na kubomoa na kubomoa. Maandamano hayajengi. Maandamano ni kubomoa. Tunao vijana wetu wengi sana, wengine wamemaliza mashule, wako kule nje. Wakiwa kule nje wengi hawana kazi. Kama serikali ya Kenya Kwanza tunajaribu sana kuona ni mbinu gani hawa ambao wako nje tutawatafutia kazi. Wako ambao wamesomea mambo tofauti tofauti, ujuzi mbalimbali, wameenda polytechnics, hawana kazi. Wengine wamefanya mambo ya plumbing, wengine wamefanya mambo ni maelectrician, wengine ni wajenzi, wako huko nje wanaketi magongoni. Mwisho wa siku wanaanza kuingilia mambo ya madawa ya kulevya kwa sababu hawana kazi. Hizo ndizo shida ambazo ziko katika Kenya hii. Wale vijana wako pale nje tusiwatumie kwa maandamano. Sisi tunasema tunataka kuwatengenezea kazi kwa kuleta ule muundo wa kujenga zile nyumba. Na katika zile nyumba, kwa yale mambo ya housing, wale vijana wanaketi kule magongoni, wale maelectricians watapata kazi. Wale vijana wanaketi bure wakirandaranda kule na wamesomea mambo ya ujenzi watapata kazi. Katika huo huo muundo, wale ambao pia wamefanya plumbing watapata kazi. Kwa hivyo tunawaomba, mkisikia haya mambo ama haya mazungumzo ambayo yanaendelea katika nchi, mjadala mzima wa mambo wa finance bill, tuuangalie vizuri, tuusome. Wengine wetu wanasema hapana, hatutaki, lakini kusoma haujausoma. Tafadhali chukua muda wako, isome ile finance bill, angalia faida zake, alafu ndio ujadili. Lakini usiseme eti vile mtu fulani amesoma basi ameshasoma na vile amesema ndio amesema. Hapana, wacha sote, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na sisi kama Kenya Kwanza tunapanga mambo mazuri kwenda mbele katika nchi yetu. Naomba tuusome Na tuweze kujadili kwa pamoja, na sisi kama wabunge mturuhusu tukirudi bungeni twende tupitishe ile finance bill ili watoto wetu wapate kazi. Asanteni sana na pongezi kwa maendeleo ya shule hii. Mungu awabariki. Na ninawashukuru sana kumrudisha rafiki yangu, japokuwa hayuko hapa leo, amenilet down, sijui yuko wapi, Mheshimiwa Kasalu, mama kaunti wenu wa Kitui. Ni rafiki yangu, asanteni kwa kumpatia kipindi cha pili, na nimemzungumzia kule bungeni. Nimemwambia kina mama hatuendi maandamano. Sisi kina mama ni watu wa kuchunga. Na kwa hivyo nimemkataza Kasalu hata yeye, na ameniambia hataungana tena na hayo mambo ya maandamano. Atatulia afanyie watu wa Kitui kazi. Asanteni sana watu wa Kitui.
Kwanza naomba tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi ya leo. Hatukuwa tumeipanga, hatukuwa tunaijua kama itakuwa, na tuko hapa tukiwa wazima, na kuna watu waliamuka na wameenda mochari, lakini sisi tuko hapa. Si ni muhimu tushukuru Mwenyezi Mungu? Jambo la pili, Your Excellency Riggy G, our Deputy President, Super Deputy President, sisi tunakutambua. Sasa umechaguliwa na mara ya pili, hata mwaka haijaisha na huko Kitui. Kwa hivyo hiyo tunaitambua na tunashukuru sana. Waziri Machogu, asante sana kwa kuja na His Excellency kuangalia mambo ya hii shule. Waziri wetu